Tulikuwa na tukio la harambee la kigango cha Chapwa, kanisa la Catholic, Roman Catholic, ambalo walikuwa wanafanya tukio la harambee lakini maeneo ya parokia ya Tunduma. Sisi tuliweza kushiriki pale, na moja ya ahadi tulizoziahidi ni mifuko 100 ya simenti. Baada ya hapo tuliweza kualikwa TAG Calvary Hill pale. Kulikuwa kuna harambee pia kwa ajili ya ujenzi wa shule chini ya kwaya ambayo inalelewa na lile kanisa. Lakini sambamba na mahitaji mengine yaliyokuwepo, bajaji na vitu vingine, sisi tuliweza kufika pale. Lakini tukio kubwa ilikuwa ni uzinduzi wa album ya kikundi cha kwaya cha lile kanisa TAG Calvary ile pale. Lakini tukio la tatu ilikuwa ni kilele cha baraza la Idi. Kama chama tulialikwa kama wageni rasmi pale kwenye ibada ya siku ya Idi, na sisi tulifika, tuliweza kutoa neno kwa ajili ya kusapoti juhudi zinazoendelezwa za ujenzi wa Waislamu katika ile misikiti ambayo inaendelea na ujenzi Tunduma. Lakini tukio lingine lilikuwa ni muungano, tukiwa kwenye ziara ya chama. Moja ya sehemu ambayo tulifanyia majumuisho, mkutano wa majumuisho, ilikuwa ni katika kanisa CAG. Lakini ile kanisa tulikuta liko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Kama chama tukaguswa na tukasema sisi kama sehemu ya waumini wa kutambua uwepo wa Mungu ni lazima tutoe sadaka yetu hapa. Tuliweza kutamka kutoa mifuko 20 ya simenti. Kwa hiyo kwa siku ya leo ninachoweza kutamka ni kama ifuatavyo. Kanisa la TAG tumeweza kupokea shilingi 500,000 kwa ajili yenu kutokana na maombi tuliokuwa tumeyaomba, lakini kwa mapungufu yaliyokuwa yamepatikana, chama kimeelekeza wataendelea kutoa kadri bajeti itakavyokuwa inaelekeza. Lakini maombi yote yaliyokuwa yameombwa yalikubaliwa. Lakini kwa hapa tulipokuwa tumefikia, wakaweza kuidhinisha kiasi cha shilingi 500,000 taslimu. Kwa Waislamu ama msikiti, kutokana na ahadi ambayo tuliahidi siku hiyo, ilikuwa ni mifuko 100. Ndugu waandishi wa habari, ili jambo tuliweke sawa. Mifuko 100 kwa misikiti miwili. Yaani misikiti miwili kwa maana madhehebu mawili tofauti ndani ya jamii ya Kiislamu. Lakini leo tulichokipokea ni shilingi 600,000 pesa taslimu, ambayo tutaomba tuikabidhi, na kwa kadri ambavyo budget itaendelea kukubalika ama kupatikana kufanya hili jambo liwezekane, tutaidhinishiwa tu na tutazifikisha kwa utaratibu kama ambavyo tunavyofanya. Shilingi 600,000. Ili ya Roman Catholic kigango cha Chapwa, ambao pia nao walikuwa na harambee ya ujenzi pamoja na mambo mengine mengi kutokana na mipango ambayo waliainisha. Pesa taslimu iliyopokelewa ofisi ya wilaya Momba ni shilingi 800,000 taslimu. Lakini inatokana na ahadi ya mifuko 100 ya simenti. Imepatikana hii, lakini kwa kadri ambavyo budget itaendelea kuruhusu tutakabidhi na tutawaita kama ambavyo tumeitana leo. Tukio la nne ni kanisa la CAG Muungano, ambalo tukiwa kwenye ziara zetu za chama tulilikuta liko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi, na kama chama kikatoa tamko la kutoa sadaka kama sehemu ya waumini Ya mifuko 20. Na leo ninakiri kupokea shilingi 320,000 taslimu kwa ajili ya mifuko yote 20. Wa hili tukio la kugawa ama kutimiza ahadi ambazo tuliziahidi. Lakini sambamba na hili, hakuna tuliowaahidi ambao leo hatuko nao hapa. Kama nilivyosema mwanzo, nyinyi mliopo hapa ni sehemu ya watu ambao sisi tumekuwa tukitoa michango yetu mbalimbali. Tumefanya hivyo katika kutoa, kusapoti juhudi mbalimbali za wananchi zinazofanyika huko mitaani, kwenye mitaa na kwenye vitongoji kwa kutoa simenti ili kuweza kuonyesha mfano kama chama ambacho kinaisimamia ilani kwamba na sisi tunaweka ubani wetu. Tusiwe ni watu wa kusema tunasimamia serikali, sisi ndio wenye ilani, lakini hakuna chochote unachokifanya zaidi ya maneno matupu. Tunasema mkono mtupu haulambwi. Sasa tumekuwa tukionyesha mfano wa kutoa sehemu mbalimbali na sehemu mbalimbali za taasisi mbalimbali, hata vikundi vya watoto yatima, lakini sambamba na hayo na kusapoti vikundi vya ujasiriamali. Kwa hiyo kama nilivyosema, huu tunakwenda ni mwaka mwingine. Mwaka mwingine kwa maana ya sura nyingine ya kisiasa. Ingekuwa si vizuri tukavuka hapa, na nichukue nafasi hii sana kukishukuru chama changu cha Mapinduzi, viongozi Dr. John Pombe Magufuli na wasaidizi wake wote, kwa kadri ambavyo wamekuwa ni watu ambao wanatambua juhudi tunazozifanya na wamekuwa wakitufuatilia kila tunachokifanya, na ndiyo maana mwitikio pia unakuwa ni mzuri. Hata tunavyoomba tunakuwa tunapewa kadri tulivyoomba. Ni jambo ambalo linatufanya sisi Chama cha Mapinduzi wilaya Momba tuendelee kuwa imara na tuendelee kujivunia viongozi wetu hawa. Tuwatakie majukumu mema, lakini msichoke kutualika, msichoke kutuhusisha. Sisi Chama cha Mapinduzi tupo tu kimamlaka, chini ya jua nyinyi ni wakubwa kuliko sisi, na ndio maana Mungu anasema amewapa upanga, sio kwa maana ya upanga kama tuliopewa sisi viongozi wa kidunia. Nyie mmepewa upanga katika kutuongoza sisi kiroho na kimwili, lakini sisi tumepewa upanga kuwaongoza wanadamu kimwili, sio kiroho. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao tunawategemeeni sana, nyinyi Waislamu kwa maana na pia na Wakristo, ili msitutupe, muendelee kutuombea na sisi pia ni binadamu kama sehemu ya waumini, ili tuweze kushiriki kwa pamoja na tufanye yote yanayompendeza Mungu, lakini pia na serikali yetu. Ndugu waandishi wa habari, kwa tukio tunalotoka kulifanya hivi punde, jumla ya gharama yote ni shilingi 2,220,000. Ningewaomba kupitia nyinyi iwe ni sababu ya wananchi kupokea huo ujumbe na wana CCM wote. Tunawaomba viongozi wa dini mkiombee Chama cha Mapinduzi. Tuna wakati mgumu, si kwa maana tuna hali mbaya, tuna hali nzuri, lakini tuna wakati mgumu kwa maana tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa kuwa kwenye uchaguzi ndio wakati ambao kunakuwa kuna vitu vingi sana vichafu dhidi ya watu wasiotakia mema taifa letu. Tunaomba sana muendelee kutuombea. Wilaya Momba kisiasa tuko vizuri, na tuko vizuri kweli kweli. Sisi sio wanasiasa kama zama zilizopita. Sisi ni wanasiasa tukisema kitu kinaonekana na tunamaanisha. Ni wanasiasa ambao tunajizuia kuzungumza maneno mengi, tunataka matendo yaonekane. Kwa hiyo kwa leo hata mimi kiongozi nayezungumza, nazungumza haya tu ni kwa uchache.
Kama chama cha siasa ambacho kinaishi na watu tofauti na vyama vingine, maana vyama vingine vinangoja uchaguzi, ni kama vyura mpaka maji yajae ndio kipige kelele. Sisi wakati wote tunaishi na jamii, tukasema kwa hiki mnachokifanya na sisi tutatoa mchango wetu, na kwa kuwa bado tunaishi, tupo duniani, tuwaahidi kwamba tuko pamoja na ninyi, msisite kwa lolote. Pale tunapojikuna tutafanya.
Tunapokea kwa shukrani Hii pesa walioitoa, na Mungu aendelee kuwabariki, abariki viongozi wote wa hiki chama, kwa kuwa hiki walichokitoa hii inakwenda kufanya kazi ya kuchapia kanisa. Wamegusa hata mbele za Mungu. Mungu awabariki wote walioshiriki.
Naitwa Anuari Ashraf Khan, ni katibu wa BAKWATA mkoa huu wa Songwe. Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kwa kutekeleza ahadi ambayo walituahidi sisi Waislamu kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa msikiti mifuko 100, na hivi leo tumepokea kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kuendeleza harakati za ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tunatoa shukrani kwa chama na viongozi kwa ujumla, kuanzia rais wetu mpendwa Rais Magufuli na uongozi wote wa huko chini kwa kutekeleza ahadi hii. Na huu ndio mfano ambao na sisi viongozi wa kidini tunawashukuru kutekeleza ile ahadi. Tunajua kwamba hawa kweli ni viongozi sahihi na wanapaswa sisi kutuongoza kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanaahidi na wanatekeleza kwa wakati. Washauri vyama vingine vya siasa wao pia wawe karibu na viongozi mbalimbali wa kidini na taasisi mbalimbali, na pia waweze kutoa michango yao kwa hizi taasisi za kidini, na wawe wa kweli pindi wanapoahidi basi waweze kutekeleza kama walivyotekeleza Chama cha Mapinduzi.
Kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asizi Chapwa, parokia ya Familia Takatifu Tunduma. Kwa kweli, kwa ujumla, kwa niaba ya Kanisa Katoliki, napenda kuwashukuru viongozi wa chama cha CCM wilaya Momba kwa tendo lililofanyika la kuweza kutoa mchango wao kama jinsi walivyotuahidi mwaka jana katika uzinduzi wa album pamoja na harambee ya ujenzi wa kanisa letu. Kwa tendo walilolifanya, wameonyesha ni jinsi gani wao pia wanathamini madhehebu, wanathamini kanisa, wanathamini hata mchango wa viongozi wa dini katika ujenzi wa jamii na katika ujenzi wa taifa kwa ujumla. Na pia ukijaribu kuangalia hata Mheshimiwa Rais, unamuona hata anapokuwa anateua viongozi mbalimbali, huwa anawaambia viongozi wake akisema kwamba mtangulizeni Mungu mbele katika kazi zenu, mtangulizeni, inapendeza. Kwa na jambo linaloendelea kuwashukuru hata viongozi wa chama, waendelee kusisitiza watu wote waendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, wakiendelea kusisitiza amani.
Amos Mwashilindi, mchungaji idara ya watoto chini ya mchungaji Eldi Kalinga pale Kalvari. Kwa kweli kabisa, kwa jinsi ambavyo nimeona moyo wa chama hiki, kwa kweli moyo wenu ni wa kizalendo, hasa kwa kiongozi wetu mkuu ambaye rais, kwa kweli ameonyesha moyo wa kizalendo hasa kusaidia taasisi, na hii imeonyesha hamasa hata kuwa pamoja na hamasa yenyewe ni kumuombea aishi maisha marefu, na dua zetu hazitapungua siku zote. Tumepokea msaada huu kwa lengo la kwamba tuna idara ya watoto pale. Lengo kubwa kusapoti kwamba idara yetu iwe na shule ili tuwafikie watoto vizuri, ni pamoja na mambo ya elimu. Na kwa kuwa elimu imepewa kipaumbele sana, tuliona umuhimu kwamba tufanye jambo kama hili, lakini viongozi ukweli wameitikia vizuri, hata wamesapoti. Wito wangu kwa viongozi wengine wa vyama vya siasa ni kwamba waige mfano huu mzuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.